Kwa hoja tulizo nazo ambazo wana Mbeya tunazo akili timamu za kujua tofauti kati ya hoja na vioja. Safari hii Mbeya mjini tutachagua hoja, sio vioja. Safari hii Mbeya mjini tutachagua maendeleo na sio mtu anayetuvuta nyuma sisi tuendelee kuwa na dhiki. Hatutaki dhiki, tumekataa mwanamuziki. Hatutaki dhiki, tumekataa mwanamuziki. CCM oye! CCM oye! Na nimesema mwanamuziki, sio wanamuziki. Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Maana watu wenye vioja watasema oh, kwa hiyo wanamuziki hawezi kuwa viongozi. Tumemkataa mwanamuziki anayeleta dhiki Mbeya. Tumemkataa mwanamuziki anayeleta dhiki Mbeya. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. CCM oye! Sasa ndugu zangu, leo hapa nimewaambia sisi CCM siku zote huwa tunaeleza hoja. Sasa wao wako bize na vioja, na ni muhimu kwa sababu tunapopata fursa ya kuzungumza kwenye mikutano kama hii, wananchi lazima muweze kupembua mchele na pumba. CCM oye! Pumba zao lazima mzielewe. Sasa wacha nianze na hoja. CCM hoye! Sema hoja. Hoja. CCM tunayo ilani ya uchaguzi. Umekiona chama kingine kikikuonyesha kitabu walipoandika watatufanyia nini wana Mbeya? Umeona mahali chama kingine kikikueleza kwamba tumekaa tukafanya utafiti tukaeleza changamoto za wana Mbeya, wakakwambia ziko humu? Umekiona? Chama cha Mapinduzi, kitabu hiki kina kurasa 303 na humu Mbeya mjini tumo, sema tumo. CCM oye! Tukisema tutaboresha miundombinu ya elimu, humu elimu imo, imejaa tele. Sio tu elimu nchi nzima, elimu Mbeya mjini humu tumo. Tukisema tutaboresha miundombinu ya barabara, humu Mbeya mjini tumo. Sema tumo. Tukisema maeneo yenye changamoto za umeme tutashughulikia, humu umeme umo na Mbeya mjini tumo. Sema tumo. Tukisema hivi kata yetu ya Isanga tunataka kituo cha afya kujenga, sema Mbeya mjini tumo. Sema Isanga tumo. CCM oye! Ndugu zangu, leo nimesema nitaeleza yote mawili. Nitaeleza hoja na vioja, na nimesema nitaanza na hoja. Sasa hoja zingine za kwetu hapa Isanga atapata fursa mgombea wetu wa udiwani, kwa sababu nitamsimamisha hapa, lakini mimi nitaeleza kwa uchache yale ya kwetu sisi hapa Wanaisanga na yale ya kwetu Mbeya mjini kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu huyu atakuwa diwani mwenzangu. Tofauti yangu mimi na yeye ni kwamba nitakuwa mimi nachukua hoja zake za Isanga, maana yeye Dodoma atakuwa endi. Dodoma si mnanituma mimi jamani? CCM oye! Na yeye akiniletea mimi hoja nitapeleka hoja bungeni, sio vioja. Na hapa Isanga nitawapa mfano wa hoja za bungeni. CCM oye! Tunaanzia kukueleza hapa hoja, na tukikwambia tutapeleka bungeni hoja za Mbeya mjini, ujue kazi hiyo tumeanza. CCM oye! Ndugu zangu, kwenye eneo la afya hapa kwenye kata yetu ya Isanga tunazo changamoto. Tunatamani tuwe na kituo cha afya, kweli si kweli? Sasa kama ni kweli, chagua diwani wa CCM. Chagua Duli, namwita DR Inakuahidi nini? Sasa leo nimeanzia Isanga, kituo cha afya. Na mimi niliyesimama hapa ndiye mgombea wa ubunge, na mimi ndo naisema, mimi najiombea kura, lakini naomba uniletee yule diwani ili ninaposema kituo cha afya usije ukasema huko, oh, nilikusikia ulisema kituo cha afya mpaka leo Isanga. Lete diwani wa CCM. Mimi sitaki kudaiwa na madeni na mtu asiyenihusu. CCM oye! Na pia umchague Magufuli kwa sababu kituo cha afya, kwani sisi wote manesi hapa, kwani sisi wote madaktari? Wale lazima waletwe na serikali. Serikali ya chama gani? Chama gani ndio chenye hela? CCM oye! Ndugu zangu, kuna miundombinu pia hapa Isanga ya barabara. Kuna barabara yetu ya Mbwiga. Tangia diwani Duli aondoke hamna kitu kimefanyika hapa. Sasa tunataka tumrejeshe barabara yetu ikae vizuri. CCM oye! Sasa jamani, nimesema leo tunaenda kwa mifano. Shule zetu tukisema tutaziboresha, si tumeshaanza? Hamjamsikia mwenyekiti pale wa walimu Mbeya Jiji? CCM oye! Kuboresha miundombinu ni swala moja, watoto kufaulu shule ni swala lingine. Sasa sisi sio tu kwamba tunasema tutaboresha miundombinu, tunasema hivi, tutaboresha miundombinu na elimu yenyewe. Watoto wetu lazima wafaulu vizuri. Kwani nani hataki rais aje kutoka Isanga jamani? Nani hataki jama, nani hataki makamu wa rais aje kutoka Isanga?
Ndugu zangu Wanaisanga, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya, viongozi wote kutoka wilayani, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenirudisha tena leo mbele yenu kuja kuomba kura, si kwa jingine, si kwa tumbo langu, si kwa maslahi yangu, bali kwa maendeleo ya Isanga yetu. CCM oye! Ndugu Wanaisanga, mtakumbuka uchapaji kazi wangu, mnakumbuka uadilifu wangu, mnakumbuka kazi zangu ambazo nimezifanya. Naomba leo niwakumbushe kazi ambazo nimezifanya kipindi ambacho nilikuwa diwani miaka 10. Na ile miaka 5 ambayo tulikosea, kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. CCM oye! Ndugu Wanaisanga, mtakumbuka nimeingia madarakani 2005, mnachanga michango kupeleka sekondari Lyoto na Iganzo. Kweli si kweli? Nikafanya juu chini, tukajenga shule yetu ya Wigamba. Kweli si kweli? Ndugu zangu wa Isanga, mtakumbuka barabara ya Mbwiga tulitia lami, hatukutia lami? Kweli si kweli? Ndugu Wanaisanga, huu uwanja ambao leo mmesimama mko hapa, tulitoa visiki kule kutaka kurekebisha uwanja huu na tuite uwanja wa San Siro. Kweli si kweli? Na tulifanya mashindano makubwa hapa ya Diwani Cup. Kweli si kweli? Tukiangalia upande wa kushoto kuna soko ambalo nililianzisha. Kweli si kweli? Na katika soko kuna eneo ambalo nilinunua kwa pesa yangu kutoka mfukoni. Kweli si kweli? Sasa mimi mleta maendeleo, mleta kelele? Si mliniacha? Sasa nirudisheni tulete maendeleo yale ambayo niliyafanya, nianzie pale kwenda mbele. Niwaahidi mwenyekiti wangu wa chama pamoja na dada yangu Tulia, barabara ya Mbwiga inangojea kura zenu, maendeleo ya Isanga inangoja kura zenu kwangu, kura zenu kwa mheshimiwa mbunge na kura zenu kwa rais. Mikono yenu ndio ambayo imesimama. CCM oye! CCM oye! Ndugu Wanaisanga, mikono yenu na vichinjio vyenu ndivyo ambavyo vimesimamisha maendeleo ya Isanga. Tupeni kura zenu. Barabara ya Mbwiga haifiki mwezi wa 6 2021 mtakuwa mnapita kwenye lami.